Kuwa wazi na hivyo aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kushika nafasi ya rais kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge, ili kujaza nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara hiyo hiyo ya 37(5) ya Katiba inaweka masharti kwamba baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka rais, Mheshimiwa Rais atapendekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisizopungua 50% ya wabunge wote. Hivyo basi, Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa ibara hiyo ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari amependekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais kupitia chama chake. Tayari zoezi limekamilika na mimi jina hilo sina. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, naomba ni mwalike ADC wa rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo. Sergeant at Arms.
Maiki isije ikawashwa jamani.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe nyaraka hii. Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Kabla hajaondoka, huyu ni ADC wa kwanza mwanamke tangu nchi ipate uhuru. Asante sana, nimepokea nyaraka hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana, mpelekee salamu zetu za upendo, tutaifanyia kazi kwa taratibu za kibunge. Asante sana. Asante sana. Asante. Oh. Bado kitu kimoja. Katibu, mzuie. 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 Asante. Subiri kidogo ADC. Naweza kutakiwa ni saini kwamba nimepokea hapa. Jamani, bahasha ya kwanza ni hii. Bahasha ya pili ni hii nyeupe. Katibu. Choo.
Basi ADC nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda hii. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa, narudia tena, makatibu naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Asante. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Mpango yupo wapi?
Amekaa nyuma ya Lukuvi amekaa.
Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Maana Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani, Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemwona. Ukae. Asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, kanuni zetu za bunge hazijatoa mwongozo wa namna ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Hivyo kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya 5, ninatumia uzoefu wa jambo kama hili lililofanyika tarehe 13 Julai 2001 kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mtakumbuka 2001 baada ya Mheshimiwa Omar Ali Juma kuwa amefariki, wakati tunamthibitisha Mheshimiwa Dr. Shein. Tutafuata utaratibu huo wakati huo. Kwanza nitamwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe hoja fupi tu ya kulitaka bunge lithibitishe uteuzi wa makamu wa rais. Hapo tutaona kama hoja hiyo itaungwa mkono. Ikishaungwa mkono, Basi katibu wa Bunge atapewa fursa ya kutoa maelezo ya utaratibu wa kuthibitisha uteuzi huo, na baadaye nitaeleza kitakachofuata. Kwa hiyo moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe neno fupi la kuweka hoja ya kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwa bunge lako tukufu kufuatia mapendekezo ya jina la makamu wa rais lililoletwa mbele ya bunge lako tukufu, jina ambalo tayari umelisoma na kwa mujibu wa taratibu na maelekezo yote ambayo umeyatoa, jina hili ambalo limeletwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan linahitajika kuingia ndani ya bunge lako, zoezi ambalo tayari limekamilika na uweze kulitangaza, zoezi ambalo liko limekamilika. Hatua inayofuata kwa mujibu wa maelezo yaliyo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jina hilo lazima lipitishwe na bunge lako kwa zaidi ya 50%. Sasa utaratibu ambao tunaweza kuutumia kama ambao umedokeza kwa uzoefu ambao ulijitokeza wakati wa kifo cha makamu wa rais Mheshimiwa Omari Juma, tunaweza kufuata utaratibu ule ule ambao pia Mheshimiwa Rais unao juu ya meza yako. Kwa hiyo naomba kutoa hoja ili utaratibu uweze kufuatwa. Asante sana.
Asante sana, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Na washukuruni sana, asanteni sana kwa uungwaji mkono huu mkubwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa muda si mrefu Mheshimiwa Katibu wa Bunge atatoa maelezo ya utaratibu wa jinsi ya upigaji kura utakavyoenda, lakini tutapenda tuwe na uchangiaji kidogo ili kutoa nafasi kwa maofisa wa Bunge kupata CV ya Mheshimiwa Mpango fupi ambayo itasomwa baadaye hapa ndani, baadaye sio muda mrefu ujao, baada ya uchangiaji mfupi huu, na baada ya hapo ndo zoezi la upigaji kura litaendelea. Tayari tunaendelea kuandaa karatasi za kupiga kura. Kwa jinsi hiyo basi nitatoa dakika tano tano, lakini nadhani busara inasema nianze na Mheshimiwa Mpango mwenyewe kwanza. Mheshimiwa Mpango, kwa kifupi tu tunakupa nafasi ya kusema chochote kufuatia heshima hii kubwa. Baada ya hapo atafuata Mheshimiwa Jenista na wachangiaji wengine. Mheshimiwa Mpango, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kwa kutupatia uhai na kutuwezesha kukutana hapa ili kuendelea na shughuli zetu za kikatiba. Lakini la pili, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili liweze kuletwa hapa kwa ajili ya kuthibitishwa na Bunge kama tulivyoelezwa, kwa nafasi muhimu sana na nyeti katika taifa letu la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni heshima kubwa sana, sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine ikiwemo na mishahara ya baadhi ya wabunge ambayo ilikuwa haijalipwa mpaka leo asubuhi. Nimetoka nje mara kadhaa kujaribu kuhangaika pamoja na malipo mengine. Kwa hiyo nimepigwa na butwaa. Kwa labda niseme tu kwa kifupi kwamba nilizaliwa katika wilaya ya Buhigwe katika mkoa wa Kigoma mwaka 1957 tarehe 14 mwezi Julai, ilikuwa siku ya Jumapili. Nimesoma kule shule ya msingi, lakini nilianzia kule darasa la pili kwa sababu darasa la kwanza na nusu ya la pili nilisoma shule ya msingi ya Kipalapala katika mkoa wa Tabora. Na baadaye nilirudi nyumbani kijijini nikaendelea na shule ya msingi na nilihitimu elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Muyama huko kwetu Buhigwe. Baadaye nilikwenda seminari ya Ujiji nikasoma mpaka kidato cha pili, ndio ilikuwa utaratibu, ile shule ilikuwa inaishia kidato cha pili. Na baadaye nilikwenda seminari ya Itaga Tabora ambako nilisoma kidato cha tatu na cha nne, na baadaye upadre ulinishinda. Sikuwa naamini Mwenyezi Mungu hakunipangia wito huo. Kwa nilikwenda high school, shule ya sekondari ya Ihungo kule Bukoba, ambapo nilihitimu mwaka 77. Baada ya pale nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa kama ilivyo ada, kujifunza juu ya ukakamavu na ulinzi wa nchi yetu. Lakini pia ilikuwa muhimu sana uzalendo wa taifa letu. Kwa hiyo nilikwenda Jeshi la Kujenga Taifa Bulombora, Kigoma, na baadaye nilikwenda JKT Mlale kule kwa watani zangu Songea. Kwa hiyo baada ya pale nilifanya kazi kabla ya masomo ya chuo kikuu na